There have been several incidents of disaster, and the questions have been asked a lot on the responsive mechanisms that we have been experiencing, more so especially during yesterday's incident where there were reports indicating that the rescue team arrived on location 2 hours later, and the residents had to use their bare hands to remove some of the debris from the collapsed building. But questions still linger around whether we as a country or even as the county governments, we are well prepared in case of a disaster management. So in case of a disaster. So I will be engaging some of the residents here in Nyeri County just to get their view from where they sit, whether they think they are well prepared enough in case of a disaster, or even whether they think the county governments have provided enough mechanisms to counter disasters, should it be fire or even building collapsing. But acha nianze na wewe, hebu utueleze jina lako alafu tuambie kwa upande wako unaona kama serikali za kaunti zimeweka mikakati ya kutosha kwa kukabiliana na mikasa ambayo inatokea kila wakati.
Mi naitwa Mbao na ni mfanyikazi Nyeri. Ile kitu jina disaster inakuwa kama neno inajulikana kitu ikifanyika, lakini kuzuia bado wanasahau hiyo kitu ya disaster. Ukisikia mambo, ukisikia iko nini moto mahali inakaa kwa muda wa dakika 30 kabla hiyo watu kufika. Ukienda kwa mjengo mainjinia walilaa 444. Siku hizi ya mainjinia hakuna kazi wanafanya siku hizi. Hata ukienda kwa mjengo unakuta watu hawana vifaa ya kufaa wakijenga, unakuta mainjinia wako tu kwa ministry. Tunaomba serikali ifanye kama vile ilifanya kwa KRA, watafute wainjinia wengine wako ndani ya serikali waweke kwa ministry, kwa maana hiyo kitu sasa amesahau kabisa. Yeah.
Hivyo wewe kwa upande wako unaona ni kama serikali imefeli kwa kuweka mikakati ya kukabiliana na mikasa?
100% wamefail. Wanajua kusema tu disaster, lakini kufanya haja ya hakuna kitu kama hiyo.
Na wewe mwenyewe pale nyumbani kwako unaona kama umejipanga vya kutosha, mkasa ukitokea utakuwa sawa?
Ai, bado kwangu bado, kwa maana hata ukiangalia kwa mabarabara, barabara huwezi pita magari mbili. Serikali imefail.
Sawa, asante. Hebu nizungumze na wewe kwa upande wako, unaona ni kama serikali ama je, serikali ya kaunti ama serikali kuu, hata wewe mwananchi, tumeweka mikakati ya kutosha wakati mkasa unatokea tutaweza kukabiliana nayo?
Ya kwanza mimi nasema bado hajaweka mikakati ya kutosha, kwa sababu mabarabara hata ya kuingia kama kuko na mkasa wa moto hakuna mabarabara ya kuingilia. Hiyo ni kitu ya kwanza. Mabarabara kwanza ijengwe, ndio disaster ikitokea wasilaumu pande moja ya kusema ati hatuna mashini ya kutosha ya kuzuia moto, ama tuseme moto ama kitu kama hiyo ki happen, kama hiyo ili happen Nairobi. Tuseme kwanza tutengeneze mabarabara, alafu ndio serikali ya county iweke magari ya kutosha kila pahali. Hata serikali ikinunua hizo magari hawana pahali pa kupitia. Hiyo naweza sema kwanza watengeneze mabarabara, alafu serikali nayo ituletee vifaa ya kutosha ya kuzuia hiyo mikasa.
Asante sana mzee, hebu tunataka utueleze kwa upande wako, unaona kama serikali ama sisi kama raia pia, je, tumeweka mikakati ya kutosha wakati mkasa unapotokea tutaweza kukabiliana nayo jinsi inavyostahili?
Hiyo mambo inakuwa shida kidogo, sababu wakati tunaongea sisi katika redio na katika mikutano, washiki hiyo mambo kawaida. Tukiongea wanasahau, wakati tunaongea wanashika hiyo maneno, lakini tukiwacha waendelee na hiyo mambo. Tungeomba kama hapa Nyeri, kaunti ya Nyeri, gavana aanzane na hiyo mambo na apeleke watu katika shule ya katika manyumba kwa sana hiyo mambo, katika mijengo, katika moto. Ndio sasa watu wasiwe wanakaa hivi hivi, watu waletwe wenye ujuzi na waletwe wale wana haja na kazi, sababu wengine wanakaa kwa ofisi katika gari ya moshi utaweza kwenda huku masaa 2 unakosa mtu. Ukienda katika mikazo ya nyumba hiyo katika mjengo, wale wanafanya hiyo kazi washughuliki na hiyo kazi, kazi yao tu ni kwenda kuangalia maneno. Na tungeomba gavana katika Nyeri, kaunti ya Nyeri, aanze hiyo mkataba na njia mzuri, na aulize wenye kukaa katika nje hiyo mawaidha namna gani, asije akasema mawaidha ni watu wa ofisi. Hata sisi wakaanzi wa kijiji Tunamaliza kuliko wale wanafanya katika ofisi.
Asante sana. Tukimalizia na wewe mzee, we kwa upande wako unafikiri ni kwamba ni nini ambacho serikali imefeli kufanya na inastahili kufanya ili kuweka mikakati ya kutosha kukabiliana na mikasa?
Ya kwanza, mikakati iko, implementation ndio shida. Hatuwezi kusema ati serikali imelala hakuna mikakati. Mikakati iko, implementation ndio shida. Maana nini? Nyumba kama hii ikijengwa, si kuna planning department, mapu inapitishwa, lakini kufuata ionekane kama inajengwa vile inastahili, shida inatokea wapi? Hapo implementers ndio shida. Tuna engineers, tuko na everybody, lakini kazi yao ni makaratasi tu ofisini, mambo ya site no. Na hiyo kitu nikiongeza kidogo naweza kusema ni corruption pande ya building. Tukija pande ya moto, hasa kwa kaunti kama hii yetu ya Nyeri. Kaunti ya Nyeri ni kubwa, iko na town mbalimbali, kuna Naro Moru, kuna Othaya, kuna Mukurweini, kuna Karatina, kuna Endarasha, kuna Mweiga. Fire station ni hii tu iko hapa moja. Je, moto ukitokea Endarasha, unajua Endarasha kule juu, itachukua muda gani kufika huko? Kwa hivyo magari ya moto yawe centralized, yasiwe yanakaa hapa peke yake, yawe yanatoka nje. Tukija kwa infrastructure, pande ya barabara vile wenzangu wanasema, hasa kwa slums, tuko na slums hata hapa, hakuna barabara kwenda huko. Nyumba zikijengwa, serikali ya kaunti iko hapa, serikali kuu iko hapa, wanaona wanakubali watu wajenge nyumba, hakuna barabara, hakuna barabara. Kwa hivyo kitu disaster haja sana sio kupambana nayo wakati imetokea. Haja kubwa ni kuzuia kabla haijatokea. Yangu ni hayo tu.
Asante sana. Yes, there you have it, Brenda. You just heard from some of the residents here, and they are saying that the issue of disaster preparedness and disaster management as a whole is a collective responsibility where the government, experts, and even the residents themselves should be involved. And most of them are blaming it maybe to the implementation of the policies that are existing as we speak. And maybe someone also has talked of corruption, which is one of the things that is ailing this country as we speak.